Yo, by the way, kuna piano langu jipya linaitwa Happy Birthday. Nadhani linapiga piga kwa madj huko, salitoa rasmi, lakini alifumua muda si mrefu. Utakutana nalo kwenye birthday zenu, mnaruka nalo hilo kama kawaida. Fumu bin fumu, haina kutilitili.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana, wabongo wamemcharukia kidogo Diamond Platnumz. Hiki ni kitu cha kawaida by the way, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond kila anachofanya lazima watu watamzungumzia. Umeona bwana na kuna watu ambao wanamzungumzia kwa mema, kuna watu wanamzungumzia kwa mabaya. Mara nyingi inakuwaga hivyo, lakini kwa kitu kizuri ambacho tumekinoti kwa Diamond, sometimes huwaga na catch feelings, lakini sometimes huwaga hana habari wala nini, anaendelea kufanya mambo yake, which is means kwamba anaelewa kwamba lazima watu wamzungumzie positively, sometimes anazungumziwa negatively, lakini yote ni heri, ili mradi game izidi kwenda mbele. Sasa hapo bwana Diamond alikuwa anazungumza kwamba amezungumza kinyamwezi kabisa, yani ni kitu ambacho ni kazi yake ya muziki. Tunafahamu kwamba ni lazima aachie ngoma na anaachia ngoma ya aina yoyote ile, ili mradi tu asimtukane mtu au vipi, lakini ngoma ana uwezo wa kutunga ngoma yoyote ambayo mtu yoyote labda alishawahi kufanya hiyo idea before. Lakini sasa huku wabongo bwana wamemwashia moto kweli kweli Platnumz baada ya kutangaza hivyo. Baada ya kutangaza hivyo kwamba anaachia ngoma ambayo ni ya mapiano lakini ina ujumbe wa birthday. Umeelewa? Yani anaachia mapiano nyingine tena, kwa sababu tumeshaona kwamba huu muziki wa mapiano bwana, huu ndo wetu. Tuseme tu ukweli, huu muziki wa mapiano bwana ushakuwa wa kwetu. Maana sasa hivi wabongo wanaachia mapiano, hata South huko kwenyewe wanajua kabisa kwamba Watanzania ndo wanaongoza sasa hivi kwa kuachia mapiano na wanaziweza vile vile. Yani sio kwamba eti wanatoa mapiano zimelegea legea, wanatoa mapiano ambazo zimekaza, zimenyooka, skangaga kama kawaida. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Platnumz anakuja na mapiano nyingine. Bwana mapiano ameimba mpaka FDQ. Lakini sasa Platnumz naye pia anakuja sasa na mapiano hii hapa ambao anadai kwamba hii itakuwa inahusiana na happy birthday, ambapo anadai kwamba hii ngoma tayari imeshavuja, ameshaiachia kwa baadhi ya ma DJ wanapiga huko mitaani, lakini yeye ataiachia original rasmi kabisa na wabongo wote waweze kuburudika na kufahamu kitu ambacho amekifanya katika hiyo ngoma yake. Ngoma inahusiana na birthday. Bwana, ngoma inaitwa Birthday, inatoka hivi karibuni. Sasa ushawahi kuona birthday inaimbwa kwa style ya mapiano? Sasa Diamond ndo anakuja nayo hiyo. Sasa hii bwana imehusishwa vile vile tena na Harmonize, kwa sababu unajua kabisa kwamba tuseme tu ule ukweli, kwa sasa hivi watu wengi sana wamekuwa, Harmonize amekuwa kipenzi cha watu. Yaani Harmonize amekuwa kipenzi cha watu. Kwa kitu chochote kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, watu watakireflect tu kwenda kwa Harmonize. Umeona bwana? Sasa tunafahamu kwamba katika ngoma ambazo zimesha kutengenezwa hapa Tanzania kwa kizazi hiki kipya za aina hii ya mziki huu hapa wa Bongo Flava ambazo zina trend au zinatumika zaidi kwenye zenye ujumbe huo wa birthday ni ngoma ya Harmonize. Nadhani unaelewa kabisa kwamba mtu akienda kufanya birthday yake sehemu, wakati anakata keki lazima utasikia kata keki, kata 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 unilishe. Hiyo ni mistari ya Harmonize ambayo inapatikana katika nyimbo yake ya Happy Birthday. Keki ya jina lako, walishe na wenzako, kata nikuone. Umeona bwana, hiyo ni ngoma ya Harmonize inaitwa Happy Birthday na ni ngoma pendwa, ngoma ambayo wanawake hata washikaji huaga wakati keki mpaka ngoma ya Harmonize ipigwe hiyo ya Happy Birthday. Kwa hiyo Harmonize ametoa ngoma ambayo imekuwa ni universal kwa hapa Tanzania imekuwa ni ngoma ambayo inasikilizwa zaidi na inapigwa zaidi kwenye special occasion, yani kwenye matukio maalum hususan hayo ya birthday. Sasa Diamond bwana amesema kwamba naye pia anaachia ngoma yake ya birthday na hii itakuwa kwenye mfumo wa mapiano. Wasanii walioimba kuhusiana na birthday ni wengi, hata Rayvanny naye pia ameshaimba hiyo, oh my god it's my birthday happy happy happy. Ile pia ni ngoma ya birthday ya mtu mzima Harmonize, ya mtu mzima Rayvanny, lakini haifanyi vizuri kama ya Harmonize ambayo ameshaitoa kipindi akiwa yuko WCB. Mpaka leo ile ngoma bado inafanya vizuri. So sometimes tunaweza kusema kwamba huyu kijana pia ana nyota au ana utunzi mzuri au ana melody fulani hivi tamtamu ambazo watu wanazipenda. So ngoma yake ya birthday mpaka leo hii inafanya poa. Sasa Diamond naye pia anakuja na ngoma yake ya birthday ambayo itakuwa kwenye miondoko ya mapiano ambayo amesema kwamba anaiachia hivi karibuni na amewasihi kabisa kwamba watu wawe wanaruka nalo hilo goma kwenye birthday zao kama kawaida. So hicho ndo kitu ambacho tunataka tukione au tunasubiri hiyo ngoma tuione. Lakini huko mitandaoni Diamond anapelekewa moto, yani wanamuashia kweli kweli kwamba Diamond wanamuashia kwamba bwana inakuwaje anatoa ngoma ya birthday. Baada ya kuona kwamba ngoma ya Harmonize inatumika sana kwenye birthday party za watu, basi moja kwa moja na yeye naye pia amesema kwamba anatoa ngoma ya birthday ili mradi tu kuifunika ile ngoma ya Harmonize, yani kwamba ngoma ya Harmonize bwana isitumike, itumike ya kwake. So hapa kuna page imekuja kuripoti hivyo, na nitakusomea pia the way ambavyo comment zilivyojitokeza, kwa sababu hii page hapa ameandika kwamba huyu naye kaona nyimbo ya Happy Birthday ya Harmonize mpaka leo inasumbua, anataka na yeye pia atoe ya kwake. Alafu kaka hii moja hapo za kucheka nyingi sana. Umeona bwana, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakwambia kwamba kila kitu ambacho Diamond anakifanya bwana, lazima watu watakireflect kwenda kwa Harmonize. So the same thing applies baada ya Diamond kutangaza kwamba anaachia ngoma yake ya birthday, basi watu wamesha reflect kuhusiana na Harmonize, wanadai kwamba hapa lengo ni kwamba anataka tu kutoa ngoma kwa ajili tu ya kumlipa Harmonize. Yani kwamba kwa vile Harmonize alitoa ngoma ya birthday, na yeye naye pia anatoa ngoma ya birthday kama kumpa feedback, yani kama kumlipa hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa hapa bwana nataka nikusomea hapa baadhi ya comment wadau wamekuja kuzungumza nini kuhusiana na huu mchongo ambao watu huko wamekuwa wakiuzungumzia. Kwa mfano hapo kuna mtu anasema bwana, caption yako hapa inaonekana kabisa kwamba wewe bwana umkubali tu Diamond, wamekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, caption imekaa kimakasiriko sana hii kaka. Ya hii page ambayo imeposti hivi, kuna watu wanasema kwamba kama vile tu jamaa mkubali Platnumz baada ya kusema kwamba anaachia ngoma yake ya birthday, basi wamehisi kwamba anataka kumlipa Harmonize. Umeona bwana. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, ila hii ya Harmonize ni kali. Tuseme tu ukweli, ngoma ya Harmonize ya birthday ni kali na haiwezi kupinduliwa. Na kapicha kako nitakaposti ndi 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 ndi. Huyu ameandika hivyo. Ya, ni kweli, ndio maana nakwambia kwamba melody ambazo amezitumia Harmonize katika ile ngoma ya Happy Birthday bwana ni kali sana. Umeona hiyo sehemu ya na kapicha kako nitakaposti, wasiokupenda itawakosti. Leo ni siku yako. Ni ngoma kali of course. So kuna mtu mwingine hapa anasema bwana wewe ungekuwa okay, wameandika. Kuna mtu amesema duwe bwana wewe kweli umefikiria hii ngoma ya Happy Birthday ya Diamond ni kweli kabisa inaonekana kwamba anataka kutoa ngoma ambayo itakuja kumnyamazisha Konde kwenye ngoma yake ya birthday ambayo ilitoka miaka mingi iliyopita. Harmonize atakuja kutoa kazi nyingine, subirini muone. Haya. So kuna mtu amesema bwana hapa inavyoonekana Harmonize amerudisha mpira kwa, sorry, kuna mtu amesema kwamba hapa inaonekana kwamba Diamond amerudisha mpira kwa kipa. Anataka na yeye pia aanze kukabana tena upya na Harmonize. Yeah, of course. So hiki ndo kitu ambacho tumekiona. Tuliona Diamond akiwa kama vile anamkwepa Harmonize, hataki mashindano naye, anaenda kwa Alikiba, lakini kwa namna moja au nyingine tunaanza kuona sasa Diamond anaanza kurudi kwenye mashindano na Harmonize kama hapo awali. Maana naona Kiba amekuwa mpole kidogo kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Je, hii kutokana na hii inaonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba mtu mzima Platnumz bwana ana lengo la kurudisha. Hapa inaonekana kwamba Platnumz bwana ana lengo la kurudisha mashindano kwa Harmonize kama ilivyokuwepo hapo zamani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa ukiwa kama mdau na wewe unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.